Siku ya leo kuelekea mchezo namba 219 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Young Africans Sports Club kutoka hapa Dar es Salaam na Polisi Tanzania kutoka kule mkoani Kilimanjaro. Na mchezo huu unakwenda kuchezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 12:30 jioni. Tunakwenda kuzungumza na kocha msaidizi wa Young Africans Sports Club Cedric Kaze ambaye amekuja na maelezo ya kutosha kuhusu maandalizi yao kuelekea mchezo huo wa kesho. Mwalimu, karibu sana, zungumza na wanahabari, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Asante sana. Kesho tuna mchezo na Polisi Tanzania. Kitu cha kwanza ni mchezo wenyewe unakuja after ya kukamilisha wala kukua officially champion. Lakini tunaheshimu sana opponent wa kwetu Polisi Tanzania. Ni timu nzuri na wachezaji wazoefu, ina wakocha wazoefu, na ni timu imetupatia hata changamoto kwenye mechi ya awali. Tumechezea kule Arusha, na tumeona matokeo yao kwenye hizi mechi za nyuma yalikuwa matokeo mazuri. Sasa ni mechi yenyewe tunaingia kwa concentration kubwa, tuhakikishe kama tunamaliza vizuri ligi na pia tuhakikishe kama tunaonesha performance nzuri na pia kuaga kucheza mechi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya kucheza mechi mbili za zenye zitakuwa zinabaki kwenye ligi kwenye viwanja vya away. Sasa kwa hiyo tunataka kesho tumalize vizuri, tu celebrate na mashabiki wa kwetu vizuri na tuagane mbele ya kwenda kukamilisha hizo mechi za kusalia za ligi. Asante sana.
Asante mwalimu.
Nikizani pressure haiwezi ikaadhiri wachezaji. Pressure inatuma mtu anajituma. Nikizani haiwezi kuwa pressure kubwa kuliko pressure yenye ilikuwa mbele. Lakini pia wachezaji wanapaswa kutembea na pressure. Wakijiachilia njoo itaadhiri performance ya kwao. Lakini kitu kikubwa chenye sisi tunaamini kama kinaweza kaadhiri performance ya kwao ni kutoku concentrate ya kutosha, kutoku ile mechi ya kesho kutokuipatia tamani yayo ya kweli. Hicho ndio kitu kinaweza kikaadhiri performance ya mtu. Na pia unaona timu imeshatoka champion, kila mtu anakuwa kama iko kwenye sherehe sherehe, lakini mechi ya kesho ni mechi ngumu na tunajua kama ni mechi ngumu, na hicho ndio kitu tunasisitizia wachezaji kama timu yenye tumo ndani ni timu kubwa yenye inataka performance kuwe kubwa kila siku. Sasa hicho kitu kesho tunataka sherehe zimeshaisha tuzitie nyuma yetu. Kesho tutie performance nzuri, na pia ni njia nzuri ya kujiandaa kwenye mechi za zenye zinabaki kwenye ligi na pia kwenye ile finali ya tarehe 2 ya FA.
Asante mwalimu, swali la pili.
Mabadiliko yanaweza kakua juu ya reasons mbalimbali. Kama Bakari hajafanya mazoezi wiki nzima, amefanya mazoezi jana, tunaamini kama hajakuwa kwenye kiwango kizuri cha kushiriki kwenye mechi ya kesho. Juma Shabani pia na yeye amepata majeruhi kwenye mechi tumemaliza na Coastal Union jana, amefanya mazoezi lakini na yeye pia tutaassess leo tuangalie kama anaweza katumika kesho. Hivyo ni moja ya wachezaji wenyewe wako naweza sema kama wako hatihati kukosa kwenye hiyo mechi ya kesho. Mabadiliko yanaweza katokana kwenye hicho, na pia mabadiliko yanaweza katokana juu tuna mechi nyingine kwenye after siku tatu. Kesho tunacheza na pia tunacheza Jumamosi na Mbeya City kule Mbeya. Sasa kwa kuangalia fitness ya wachezaji, kuangalia gisi unataka uingize wachezaji wenye wana nguvu, panaweza pakakuwa mabadiliko, lakini sio mabadiliko makubwa.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri, na sasa tukaribishe swali.
Ile mechi ya kwanza ya awali ilikuwa mechi Tulipata tatizo sana kwenye build up za kwetu. Tumepata tatizo kwa kufika final third. Lakini pia tunaamini kama kesho uwanja wa Benjamin Mkapa uko different na uwanja wa Arusha. Tunaamini kama kesho tutakuwa na kiwango bora zaidi ya ile mechi ya awali, na ni kweli kile kiwango cha ile mechi ya awali hatukuridhika nacho, na njo chenye tumeongea na kitu chenye tumeongea na wachezaji wakati tunafanya tathmini ya hiyo mechi, lakini tunaamini kama kesho tutakuwa na kiwango bora kulingana na uwanja gisi huko na kulingana pia na motivation yenye tunayo juu ya hiyo mechi ya kesho.
Ya swali hili si alihusiani na mchezo wa kesho, kwa hiyo ni hiari ya mwalimu aidha kujibu au kutojibu.
Ndamjibu, hamna tatizo.
Sawa.
Najibu juu leo ndio siku ya mwisho tunakutana hapa Dar es Salaam. Jana tumepokea barua ya inatoka CAF. Ina mabadiliko ya mechi za kwanza za kombe za Afrika, Champions League wala CAF Confederation. Mechi zilikuwa zinatakiwa kuanza tarehe 11, 12 mwezi wa 8, lakini hizo mechi za mzunguko wa kwanza zitaanza kati ya tarehe 9 na tarehe 11 Septemba, mwezi wa 9. Ni kusema kama wamesogeza nyuma mwezi mzima, sababu wanazijua hapo, lakini tarehe za kukamilisha ITC za wachezaji ni kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Wachezaji wenye watakuwa na vibali ndio wenye watatumika kwenye mechi za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili, pia mzunguko wa tatu kwenye wenye watakuwa CAF Confederation. Sasa nikizani tungali na wakati, na pia hiyo tumelizingatia. Kuna mistakes zimetokea mwaka jana, tumelearn from hizo mistakes na tunaamini kama tutakamilisha kila kitu mbele ya wakati.
Asante mwalimu. Swali.
Nikizani tuko tunafanya assessment ya timu, tunafanya assessment ya wachezaji kwa ujumla, na pia tunafanya assessment, individual assessment. Tuangalia kila mchezaji jinsi amefanya. Lakini kitu kikubwa tuna imani na tunaamini kama overall wachezaji wenye tunao wamefanya vizuri na wameonyesha kiwango kizuri. Lakini pia tusisahau tunaenda kwenye mwaka kesho kwenye mashindano ya Afrika ya Champions League. Ni kusema ni level ingine yenye iko juu, na pia tunaamini kama ligi ya mwaka kesho itakuwa ngumu zaidi. Sasa kwa hiyo inabidi kuboresha, inabidi kuongeza challenges, kuongeza pia hata wale wachezaji wenye wametumika huu mwaka wasikae wanasema mimi fasi ya kwangu inajulikana, mimi nacheza kila mechi. Ni hapana, tunataka na yeye kila mtu aamke aone kama kwa kila position kuna watu wawili wenye wako sawa sawa level wala wanalingana kidogo juu, mtu ajue kama asipokuwa mwingine anaweza akaleta changamoto wala akafanya performance nzuri. Sasa tukizingatia hiyo, ndio tunafanya assessment ya wachezaji wenye tunao na pia wenye tunatakiwa kusajili. Wa kwanza mmemwona Lazarus Kambole, na tuna imani kama wengine watafata tukishamaliza ku assess squad yenye tunayo. Asante sana.
Asante. Jambo la nisikia hapo. Karibu.
Hilo hilo.
Limefanyaje? Uliza swali, uliza swali.
Coach, labda Watanzania wanataka kujua na wana Simba wanataka, wana Yanga wanataka kujua kuhusu swala la Aziz Ki.
Karibu mwalimu.
Nikizani gisi uongozi wa Young Africans wameongea, hilo swali litajibiwa na viongozi wa klabu, na tunaamini kama sisi kama Young Africans kama tunahitaji huyo mchezaji tutafanya nguvu yote apatikane, na tunaamini kama Uongozi una majibu sahihi kwa hiyo swali. Asante sana. Nadhani hakuna mtu mwenye hawezi kutamani kuwa na mchezaji kama yule kwenye kikosi chake.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Young Africans, zungumza na mashabiki wa ligi kuu ya NBC ambao unawaaga hapa Dar es Salaam kabla ya kumaliza huu msimu.
Asante sana wananchi, tumetumika kwenye jasho, tumepitia mengi mazuri yenye sio mazuri kwenye hii ligi. Sasa tunatoa wito kesho mufike uwanjani pamoja tumalizie mechi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na pia msapoti timu yenu, na tunajua kama mjawahi kutuangusha tokea tumeanza ligi, na pia na sisi tunaamini kama kesho tunakuja na nguvu yote kujutu wapatie furaha na tuagane vizuri mbele ya kwenda kumalizia mechi mbili za ligi away.